35. Tukipata fursa huwa tunajaribu kubadilishana mawazo na wadau wa 4A9. Ni matumaini yangu tunafuatilia katika mitandao ya kijamii mambo mbalimbali. Kuna mambo ya kuelimisha, kuna mambo ya kukumbushana, kuna mambo ya kuelekezana na kuna mambo mengine hayafai kwenye mitandao ya kijamii. Lakini lengo letu sisi watu wa 4A9 tunafanya kazi moja tu. Kazi yetu ni kuelimishana, kuelekezana, kukumbushana na wadau wetu. Tafsiri ya safari ya maisha ni pale unapozaliwa na hatimaye mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani. Kwa hiyo haya mambo mawili yanatokea hapa katikati, usiyotarajia, uliyotarajia yametimia kwa kiasi gani, usiyotarajia ambayo yamekuvuruga, hayo yote ni ndio maisha. Kwa hiyo kuugua, kuuguza, kukosana, kuelewana, kushauriana, haya ndio maisha. Kwa hiyo nataka kuzungumzia vitu viwili. Kuna rafiki yangu mmoja katika taifa la Arabuni, rafiki yangu sana, na daima yeye mahaba yake ni kunipinga. Hata umfanyie jema la namna gani, lakini yeye lazima anipinge. Na mimi nikifika katika mataifa ya Kiarabu lazima nimtafute, angalau nimsalimie au nimwambie bwana, mimi nipo katika taifa hilo. Lengo langu ni kutaka kumdhihirishia tu mimi huwa na nia safi na yeye. Hili ni jambo muhimu sana. Wale watu wenye kutengeneza uadui, wewe watengenezee mema, watengenezee faraja. Hili ni jambo muhimu sana katika safari ya maisha. Nukta muhimu ni kuambia mtu yote mwenye akili timamu asitafute, asipoteze muda wa kutengeneza lawama isiyokuwepo. Asipoteze muda wa kumchukia mtu pasipokuwa na sababu ya msingi. Si jambo zuri. Ajiridhishe kwenye kila hatua, kisha aamue, aseme anachojua na ajue anachosema. Kwa mfano, taifa la India. Taifa la India sasa hivi linapokea wageni wengi kutoka katika mataifa mbalimbali, ikiwemo hasa taifa letu la Tanzania. Kuna baadhi ya Watanzania wanaruka kutoka Tanzania wanakwenda India kutafuta matibabu. Haimaanishi ndani ya Tanzania hakuna madaktari. Haimaanishi ndani ya Tanzania hakuna hospitali. Inamaanisha ni kuna madaktari wengi, kuna wajuzi wengi, lakini tu mtu kwa mapenzi yake, kwa maamuzi yake anaamua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kutafuta matibabu katika yale anaona nafsi yake inaweza kupata matibabu mazuri katika safari ya maisha yake. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake, nafsi yake imejiridhisha kuwa akienda katika taifa fulani atapata nafuu ya kutosha, lakini hawezi kutumia mwanya huo kutukana taifa lake au kutukana ndugu zake au kutukana madaktari wa taifa lile. Hatakuwa afanye jambo zuri. Yeye mwenyewe kwa mapenzi yake, kwa ridhaa yake, ameona akienda nje ya Tanzania atapata mafanikio makubwa, atapata kutimiza kile alichokuwa anakitaka katika safari ya afya yake. Ndio maana mtu anakwenda Malaysia, ndio maana mtu anakwenda Marekani, mtu anakwenda South Africa. Kwa mfano, tumempoteza mzee wetu, rafiki yetu Sheikh Adam, alikuwa anaishi katika nchi ya Malawi, Blantyre. Sheikh Adam katika safari yake ya kutafuta ufumbuzi wa tatizo lilokuwa linamsumbua, kwa mujibu wa taarifa nilizopewa, alikwenda South Africa. Lakini mtoto wake akatoka Zambia kwenda kumchukua mzee wake kwenda kumtibia Zambia, kwa kuamini Zambia anaweza akapata matibabu mazuri, lakini Mungu hakupenda. Mungu kamchukua rafiki yetu, mzee wetu ambaye amekuwa mpiganaji mkubwa sana wa 4A9 katika taifa la Malawi.
Na hivi sasa tunaongea tumepoteza mtu muhimu sana ambaye alikuwa anasaidia 4A9 katika taifa hilo la Malawi. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa akatoka katika taifa la Kiarabu kwenda nje ya taifa la Kiarabu au akawatukana wale madaktari wa Kiarabu kuwa hawana maana yoyote, hawana msaada wowote au ni matapeli, akawapaka kila uchafu kwa sababu yeye kaenda kutibiwa India. Si jambo zuri. Mtu mwenye akili timamu ni yule mwenye kujua anachosema na anajua anachofanya. Kwa hiyo tutumie lugha nzuri za kujali kile ambacho unachopata, lakini tusiwe watu wa kupenda kutukana mataifa yetu pasipokuwa na sababu ya msingi. Daktari huwa bingwa pale mtu anapopona. Hata tumpate mtaalamu yupi wa moyo, tumpate mtaalamu yupi wa figo, tumpate mtaalamu yupi wa madonda ya tumbo na kadhalika, kwa mgonjwa hatakuwa na maana kama mgonjwa yule hakupona. Ili limetokea Ifakara. Ifakara kuna hospitali kubwa pale ambayo inasaidia sana watu wa Ifakara, watu wa Ulanga Mahenge na kadhalika. Kuna dada mmoja pale alikuwa anasumbuliwa na tatizo la moyo. Mabingwa wa moyo katika hospitali ile wakaamua kwa dhati kabisa kupasua mgongo wake ili wanyonye maji, lakini mtoto wake wa kiume akakataa, akasema acha tujaribu kutumia dawa ya 4A9. Alipoanza kutumia dawa ya 4A9, mtu yule akapata mafanikio makubwa, na hii imekuwa ni jibu tosha kwa yule profesa aliyosema hana hakika kuwa miti inaweza ikatibu tatizo la moyo. Kwa hiyo imekuwa ni jawabu kwa wale ambao hawaamini kama asili yetu inaweza ikawasaidia Watanzania katika mataifa yetu. Sasa wamepata jawabu stahiki kwa sababu mmoja kati yao ameweza kupata mafanikio na sasa hivi ana takriban miaka 7 hajasumbuliwa na tatizo la moyo kwa sababu ya kutumia dawa ya 4A9. Kwa hiyo mtu huyu sasa hawezi akaitukana hospitali ile kwa sababu hakupona. Mtu huyu sasa anamwamini sana TR Msigwa kwa sababu amemaliza tatizo lake. Kwa hiyo dunia iko hivyo, dunia iko hivyo. Lakini ushauri wangu mimi, si ningependa tutukane nchi zetu, situngependa tuwadharau madaktari wenzetu kwa sababu tu tatizo lake halikupata ufumbuzi katika hospitali husika. Katika nchi nyingi za Kiarabu raia wake wengi wana tabia hiyo. Upenda kuona anachofanikiwa basi atakutukuza, atakusifu. Kama hakufanikiwa basi wewe utakuwa adui kwake, utakuwa huna maana yote kwake. Huu ni ukosefu wa kufikiri. Huu ni ukosefu wa kufikiri. Ili ni tatizo kubwa sana la ukosefu wa mtazamo, lakini ni kutojua hasa mtu anafanya nini. Ili ni jambo la aibu sana kwa mtu mzima mwenye takriban umri wa miaka 30 mpaka 50, asiokaa na kutafakari kwa kina, si jambo zuri hata kidogo. Kwa hiyo mazungumzo yangu ya leo ni yana nukta mbili tu. Nukta ya kwanza ni vizuri sana tukaheshimu madaktari katika taifa husika, lakini kama hatukuheshimu madaktari katika taifa husika, lakini tuwathamini kazi wanaoifanya. Huenda hakukusaidia wewe akamsaidia mtu mwingine. Kwa hiyo kwako mtu huyu atakuwa hana maana, lakini kwa mwingine atakuwa na maana. Kwa hiyo si vizuri mtu kuikashifu nchi yake au kukashifu madaktari wa nchi yake kwa sababu yeye hakupona. Si jambo la maana hata kidogo. Jambo la maana ni kushukuru katika kile alichopata, lakini kama yule hakufanikiwa anakwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo watu wengi sana wanapoteza mwelekeo hapo na kulaumu watu pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo ningependa kuwakumbusha ndugu zangu, rafiki zangu, hasa wale wadau wa 4A9, ni vizuri sana tukawa makini katika safari ya afya. Safari ya afya inahitaji uangalifu, safari ya afya inahitaji umakini ili tuweze kufika tunapotaka kwenda kwa usalama zaidi. Hiyo nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, kwa kumalizia, leo hatutaongea sana. Nukta ya pili, watu wananiuliza TR Msigwa utaanza lini kutangaza kwenye TV za ndani, kama vile Channel 10, kama vile TBC, kama vile TV zingine zote za ndani, na sasa hivi kuna vijana wetu nao wamefungua TV. Kwa hiyo lini utaanza kufanya kazi hiyo kwa kutangaza kama wanavyotangaza watu wengine? Mimi ningewasihi tu kitu kimoja.
Ningewasihi kitu kimoja, sisi hatuna haraka hiyo. Kweli tunahitaji watu wengi watumie 4A9 kwa kasi kubwa, lakini hatuna haraka hiyo. Tunaamini muda si mrefu tutaanza kazi hiyo. Na kuhusu taratibu za kusajili dawa, sisi tumeshamaliza, tunasubiri wenye mamlaka husika waseme hatua ikoje, lakini taratibu zote nafikiri mpaka tarehe 15 tutakuwa tumemaliza taratibu chache zilizobaki na waheshimiwa wataendelea. Lakini tunachojivunia na kumshukuru Mungu, 4A9 ni salama, kwa maana maabara zote umethibitisha kuwa ni salama, haina tatizo lolote lile katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo tutaendelea kuitumia mpaka pale tutakapoamua rasmi kuanza, lakini tunatarajia kati ya mwezi wa 5 au wa 6 kujipanga vizuri, kupanga timu vizuri na kuanza kazi kwa kasi kubwa ambayo tunatarajia kwenda nayo. Kwa hiyo ningependa kuzungumzia hizo nukta mbili kwa siku ya leo, lakini kila tukipata fursa dakika 35 tutakuwa tunazungumza na dunia kueleza safari yetu na matarajio yetu. Na ratiba imebadilika, inawezekana kwa 90% Mungu akipenda tarehe 20 nitakuwa Zanzibar kwa muda wa siku 9. Tarehe 2, tarehe 1 na tarehe 2 nitakuwa Mwanza. Kama Mungu atapenda nitakuwa Mwanza. Tarehe 5 na tarehe 9 nitakuwa Kigoma kama Mungu atanijalia na tulivyopanga atatia baraka zake. Kwa hiyo wale watu wanauliza Msigwa yuko wapi na nini, ratiba kwa sasa ni hivyo, lakini tutapomtangaza ajenti wa Zanzibar, tutamtangaza mwezi wa 6 mzungumzaji wa 4A9 ambao atakuwa anazungumza ratiba zote za TR Msigwa, atakuwa anazungumza kila kinachofanywa na TR Msigwa katika safari ya maisha. Ili ni jambo muhimu ambalo tutakwenda nalo katika safari yetu. TR Msigwa atakuwa na mzungumzaji wake, atakuwa anazungumza ratiba ya shughuli zitakapoanza. Kwa hiyo tutatangaza utaratibu kamili baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunahitaji kutangaza hasa 4A9 itafanya kazi kwa kiwango gani na kwa spidi ipi na tutaanzia wapi na wapi katika safari ya maisha. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa.